Rai yangu na ndio uamuzi wangu, qarar. Wallahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, Mwenyezi Mungu hukunjua riziki na huibana. Na Muislamu anaposoma na akafahamu kwamba utajiri au kukunjuliwa riziki na umaskini kwa kubanwa riziki, akitambua hilo kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni hikma ya Mwenyezi Mungu, utamuona daima ametulia, sababu ajua haya mambo asili ya asili ni Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akamwambia, ndiyo ya Rabbi, lakini kwa nini huwafanye watu wote wakawa matajiri? Mola akamwambia, haya nitakuonyesha. Mola ni kama kushika ile kipavu ya mfereji huu, ukafungua milango ya utajiri, watu ukipambauka asubuhi wote matajiri. Kimekuja chombo, mashua, kimebeba mzigo wa Nabii Musa. Nabii Musa amekuja bandarini, antafuta mchukuzi, hamali, hakuna. Mahamali wote wamekuwa matajiri. Akapita bwana mmoja, Nabii Musa akamwambia, bwana, njoo nibebe mzigo wangu. Akamwambia, na mimi natafuta mchukuzi wa kunibebea mzigo wangu. Nabii Musa akamwambia, Mola, ya Rabbi, mambo yako ni makubwa, hikma yako ni kubwa, turejeze hali ile ile, aliokuwa tajiri tajiri na aliokuwa maskini maskini. Maskini atanufaika kwa tajiri na tajiri pia atanufaika kwa maskini. Kwa ajili hiyo tajiri hana namna, lazima amtarajia maskini, na maskini hana namna amtarajia maskini. Ndio inapatikana tawazuni, sisi tunaita tawazuni, balance, kuwa sawa sawa. Naam, almarhum Abdul Zakaria, Mola amrahamu, alokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, sote twafahamu, mimi, wewe, sote twafahamu. Lakini niliposema hawa watu ni tofauti, ni kweli, halikanushiki hilo. Sayyidatuna Aisha siku moja alikuwa amekaa yuwala chakula, akapita maskini, naomba. Sayyidatuna Aisha akachukua kile chakula kamwambulia, kampa ale. Baada yake akapita mwingine vile vile, naye maskini aomba. Sayyidatuna Aisha akamwambia kaa, kaa, wakala pamoja. Watu wakastaajabu, mbona yule umemwambulia tu na amekwenda zake, huyo umemweka umekula naye? Sayyidatuna Aisha akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema Mtume, anzilu nnasa manazila, waweke watu mahala pao. Yule alikuwa tosheka kipande cha mkate, haya nenda. Huyu kwa ile hali yake ni sawa nimkalishe hapa tule pamoja. Kifo cha almarhum Abdul Zakaria ni cha kila Muislamu kwa hukumu ya Uislamu kwanza, maanake msiba wa Muislamu ni wa Muislamu, na mbali ziada aliyokuwa nazo za kunufaisha watu, na hilo halikanushiki. Kwa hivyo mimi nilikuwa naweza kule kule kwetu Lamu au Malindi nikawakusanya ndugu, bwana ndugu, tufanye kisomo cha kumfanyia huyu almarhum. Alikuwa rafiki yetu, alikuwa sahibu yetu, alikuwa mfadhili wetu, ingetosha. Mbona umejifunga umekuja? Ni lazima tukubali mambo yatafautiana.
Ubaguzi la wa rangi, la wa dini, la wa ukabila, hapana. Ni kwa kadri ya kuheshimu wema wake ambao kwamba ulikuwa umetapakaa, si hapa Tanzania tu, mpaka kwetu. Kwa ajili hiyo kujifunga na kuja mpaka hapa, ingekuwa rahisi kuwataka watoto wake waje kule, jamaa zake waje kule, kuliko kutoka mimi peke yangu kwa kuweza kuwakusanya na kuwaona kwa pamoja. Bali kulikuwa kuna yaliyotangulia ya kunileta hapa, imekuwa ni moja katika sababu ieleweke. Kuna kitu kimefanyika hapa ambayo kwamba desturi yenu nina hakika hamkufanya. Dua, khitma ikimalizika, hatujaona kwamba husomwa Qur'ani baada yake, isije kikaonekana hii ni nidhamu ama ni ada. Tulikuwa tukiwangoja waliokuwa bado, tuwataka nao waje hapa, tukaomba ifanywe ma tayassara min alqur'ani, na wanaohusika waje, lakini wameomba msamaha na tumekubali msamaha maadamu mmoja ndugu yake baba na mama amekaa hapa, basi na waliokuwepo nyuma katika watoto wake, katika ndugu zake, katika jamaa zake, tumetosheka. Kwa ajili hiyo, ndugu Al-Akh Muhammad, kwa sifa hasa taazia hii ni yako na watoto wenu na ndugu zenu na ukoo wenu wote, na sisi pia ni yetu, si yako peke yako, sababu huyu mtu hakuwa ni yenu peke yake, alikuwa ni wa kila mtu. Athari alizoziweka zaonekana kila mahali, ndio tukaja hapa, na ni kichache chochote tutakachokifanya, si kichache kwa Mola. Dua ni kitu kikubwa, si kichache. Insha Allah Taala kiwe kitatekeleza haki ya kuwapa taazia na kuwasubirisha na kuambia kwamba Mola ametuambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wanaosubiri Mola atawalipa bila ya hisabu. Alaikum bisabr, jilazimisheni kusubiri, mushikane, muwe pamoja na mujue na sisi kama ndugu zenu tuko nyuma yenu, twawaombea dua huyo almarhumu Mwenyezi Mungu amrahamu, na nyinyi na sisi Mola atupe sabran jamila, atupe subira njema na atuwekee mwenye kumsimamia mambo yake, hasa yale ambayo kwamba yalikuwa ni ya kheri yake mwenyewe, ya nyumbani na watoto wake na ndugu zake. Hayo ni mambo hayatuhusu sisi. Tukimzungumza kwa wema wake, tuwapendelea yale yaliokuwa wazi ya misaada aliyokuifanya, ikawa itatufanya na sisi tufanye hiki kitu. Ukisikia fulani imetualika mwenye baba Ahmad Badawi, ni ishara, lakini mimi naamini kitu hiki ni chetu sote, kuonesha na sisi huzuni zetu na masikitiko yetu na dua yetu kwa huyu tuliyemkosa. Insha Allahu taala, wala nuzaki ala Allahi ahada, sisi hatuna nafasi ya kumpasisha mtu. Sina uwezo mimi wala wewe kusema huyu peponi huyu, wajuaje? La nuzaki ala Allahi ahad, lakini twataraji, twadhania, twaomba Mola ambariki katika ukweli wake. Hakuna kitu kama ukweli. Mwana.
Mwanadamu akiingia duniani yataka aingie mangilizi ya ukweli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ee Mola nipitishe niingie katika mangilizi ya kheri ya ukweli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin, na ukinitoa roho kwenda kwako ya Rabbi, wa akhrijni mukhraja sidqin, na vile vile ukinitoa nitoe katika matokezi mazuri, na unipe utajo kwa watu. Waj'al li lisana sidqin, adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li lisana sidqin, na unipe ulimi wa ukweli, watu wanitaje kwa uzuri. Hatuna nafasi hapa tulioko juu ya almarhum tukitaka kumtaja isipokuwa ni kumtaja kwa ukweli, tukimtarajia na akhira, fi maq'adi sidqin, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin, madkhali sidq, makhraji sidq, lisan sidqin, maq'adi sidq. Aingie kwa ukweli, atoke kwa ukweli, apate ulimi wa ukweli, sababu kuzungumzwa mtu kwa ukweli ni ushahidi wetu mbele ya Mola, na watu hawapangwi kama wapangwa wengine. Wako huko Arabuni, Saudia na kwingineko, hupangwa watu maalum. Nani atamsifu leo? Sijui hiyo kwa ndio sunna au ndio bid'a, hayo utayauliza. Hutafutwa hasa na haya baada ya kuzikwa, nani atasema? Simamo wenyewe huinuka mmoja akasema huyu alikuwa mwema, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Hapangwi mtu. Mtume alikuweko siku moja na masahaba zake, ikapita janaza, faathnau alaihi khaira, wakaisifu ile janaza, masha Allah, huyu alikuwa mtu mwema, alikuwa mzuri, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mtume akasema wajabat, ishapasa. Pale pale ikapita janaza nyingine, janaza wakaisema kwa ubaya, huyu mtu alikuwa mbaya, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mtume akasema wajabat, imepasa. Masahaba wakila Umar bin al-Khattab akamuuliza Mtume, nini wajabat ya Rasulullah? Akasema ile janaza ya kwanza ilipopita mkaisema kwa vizuri, nilisema wajabat, ai wajabat lahul janna, ishapasa pepo. Na ile ya pili mlipoisema kwa ubaya, nilisema wajabat, ai wajabat alaihi naru, huwa ishapitishwa motoni. Akaongeza Mtume kwa kusema antum shuhadaullahi fil ardi, nyinyi ndio mashahidi katika dunia. Sisi ni mashahidi, hatupangwi, hatulipwi kwamba inuka bwana useme hivi hivi hivi. Hii tabia ndio sisi tukawa ndugu yetu Muhammad pamoja na wengine waliokuwa wamekwenda kubakia nyuma na ukoo wenu wote, tuwaambia a'dhama Allahu ajrakum, Mwenyezi Mungu atatukuza ujira wenu, wa ghafara limayitikum, na msamehe maiti yenu. A'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum, amsamehe. Na sisi katika utukufu wa Uislamu, hiki Tunachokifanya sote tutapata thawabu zake kama hizi, bila shaka yoyote, bila shaka yoyote. Sababu Mtume atuambia ukimwombea mtu malaika hukwambia wala kamithlu dhalika, na wewe upate kama hilo, wala kamithlu dhalika. Tena likisemwa na malaika lina uzito zaidi, malaika dua yao makbuli zaidi. Kwa ajili ya haya tuliyofanya yote na kisomo chote na dua yote, hakuna shaka yoyote, malaika watuambia walakum mithlu dhalika, na nyinyi mtapata kama. Na hii ndio faida na utukufu na khairi na baraka iliyoko katika msiba. Baada ya hapa sina la zaidi isipokuwa kalima chache cha kushukuru. Kwa hakika twajishukuru wenyewe. Hiki kilichofanyika si changu wala si nia yangu kiwe ni changu, lakini ni chetu sote. Kwa uchache hawa waliofiliwa hivi sasa, bila shaka nyoyo zao zimetulia, zimekuwa bardan wa salama, zimekuwa baridi na wamehisi kwamba tunao ndugu, hawakututupa, wameshirikiana na sisi katika msiba na katika kheri na katika furaha, na ndiyo sifa ya Uislamu. Ikiwa mtu hushukuriwa tajwa hasa, sitosahau kumshukuru ndugu yetu balozi wetu huyu hapa Said Ahmed Badawi, balozi wetu wa Tanzania pamoja na Kenya, kuja na yeye kuhudhuria na sisi. Hii ni sharafu kubwa. Mara nyingine watu wakiwa na cheo kidogo hawaji mahala kama hapa, hauna cheo kuja hapa. Ametoka alikotoka balozi wetu huyu Said Ahmed Badawi Jamaluddin, yeye ni balozi wa Komoro hapa Tanzania pamoja na Kenya. Amekuja kutusharifisha, si kwa ajili ya ujamaa, kuliko kuwa ni kwa ajili ya undugu wa Kiislamu. Barakallahu maulana na sote kwa jumla, sote tunaohudhuria, Mwenyezi Mungu atawajaza kheri kwa kushirikiana. Sitasema kuitikia mwitiko wangu, la, na kariri kwamba ni mwitiko ulioitika ni wetu sote insha Allah taala. Subhana rabbika rabbil izzati amma.